سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك؟
Ameiona nuru, ameiona haki, anataka kusilimu. Dada, unaitwa nani? Unaitwa?
Faustina.
Umelazimishwa kusilimu?
Hapana.
Ni wewe mwenyewe. Basi inshallah, dada yangu, utanifatisha maneno haya. Baada ya kumaliza kutamka maneno haya, moja kwa moja utakuwa umeshaingia katika dini. Sema bismi
Bismi Lai Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu
Ashahad
ashhadu
Ashahad
ashhadu
Ashahad
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
ala ilaha illa la wa shahadu anna Muhammad wa Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja,
ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isa bin Maryam,
Amisa bin Maryam
Isa bin Maryam
na Isa bin Maryam au Yesu
au Yesu au Jeziru
au Yesu
au Yesu
au Yesu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu
sio Mungu wala mwana wa Mungu.
wala mwana wa Mungu.
Takbir! Takbir! Tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Inshallah dada yangu, tuseme la ilaha illa Allah. Naona Alhaji Dr. Sule, wakati tunaendelea kumsilimisha dada, Alhaji Dr. Sule pia anaingia katika viwanja hivi inshallah. Naomba tupige takbira tatu za nguvu tumkaribishe Alhaji Dr. Sule. Waliokuwa pembezoni tuingie katikati ya viwanja. Sote baba zangu mliokuwa nje ya Tanga, naomba inshallah tuingie, tufanye haraka haraka. Neema kama hizi ni neema ambazo tunazihitaji. Unasali kanisa gani?
Lutheran.
Takbir! Hapa sasa kwenye mambo ya kuchambua hapa historia na nini limeanzishwa wapi, ilikuwaje, nani mwanzilishi mwenyewe, yule pale yule katika meza, sio mimi, hiyo sio kazi yangu. Tuseme inshallah. Ehe, atakapokuja hapa yeye ndo atatuambia hiyo limeanzishwa wapi, limeanzishwa kwa malengo gani, nani mwanzilishi. Alhaji Dr. Sule yeye ni mwanahistoria bobezi wa dini mbalimbali zilizoenea katika ulimwengu, lakini kama hiyo haitoshi, ni mtafiti na mchambuzi wa sayansi kwa mujibu wa Qur'ani. Watu waliokuja jana katika viwanja hivi walistafidi, waliona namna Alhaji Dr. mchambua mdudu nyuki kwa maelezo maalum yanayotoka ndani ya Qur'ani. Alhamdulillah, mimi nakwambia wewe ya kwamba ambaye unafuatilia katika redio, unafuatilia mihadhara yetu, hata kama utaisha huu muhadhara unaokuja walewe, bado utaendelea kufaidika, kunufaika na kuelimika na ilmu ya Alhaji Dr. Sule Said Sule. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah, tuseme insha Allah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, mtu akishafanya jambo kama hili, dada yetu ameiona nuru, ni juu yetu kila mmoja haki yake kumpa zawadi ya aina mbalimbali kwa kadiri Mwenyezi Mungu ataka.
Fauzia.
Mashaallah, tuseme mashaallah.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi, aswaliwe Bwana Mtume, aswaliwe Bwana Mtume. Inshallah mama zangu, sasa ni juu yenu kumpa zawadi dada yetu inshallah. Wakati huo yule shekhe ambaye yuko pale mezani anaichukua taratibu mbalimbali kuhusiana na mambo ya vyeti. Basi inshallah utashuka dada yangu, ukishuka kabla haujaenda kukaa.
Dada, unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani jina lako?
Mimi Magdalena.
Magdalena nani?
Magdalena
Umelazimishwa kusilimu
Tulia hapo, mwenzako atakusilimu.
Sijalazimisha mwenyewe.
kwa hiari yako wewe mwenyewe.
Mwenyewe kwa hiari yangu.
Inshallah utanitamkisha maneno haya, sema ashhadu
Ashhadu
anna
anna
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja
ila Mwenyezi Mungu mmoja
ambaye ni Allah,
ambaye ni Allah,
na Muhammad
na Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa
na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu
sio Mungu wala mwana wa Mungu.
wala mwana wa Mungu.
Takbir!